Karibu sana, karibu sana kwenye tafakari ya neno la Mungu, na leo ninakuletea mada inayosema pesa ni kipimo kidogo sana cha baraka za Mungu. Pesa ni kipimo cha kiwango cha chini sana ya baraka za Mungu. Ndugu mtazamaji, nakushukuru kwa kuchagua channel hii, na leo nakuletea mada ambayo ni nyeti kidogo, inazungumzia swala la pesa. Wataalamu wa Biblia wanasema kwamba 15% ya mafundisho yote ya Bwana wetu Yesu Kristo yalikuwa yanahusu pesa. Kwa hiyo pesa ni kipengele muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Na kitu kikubwa ambacho nakiona ni kwamba Mungu anaahidi baraka. Anaahidi kwamba na watawapa utajiri watu wake. Sasa Mungu ndiye anayewapa watu nguvu za kupata utajiri. Hiyo ndio Biblia inavyozungumza kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17. Sema Mungu anawapa watu nguvu za kupata utajiri. Sasa shida ni kwamba shetani ametumia utajiri kuwapotesha watu wengi sana wasifuate Yesu Kristo. Na ndio maana Bwana Yesu ametumia 15% ya mafundisho yake yote kufundisha juu ya pesa. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba maisha yako yanahitaji pesa, lakini pesa hii unayoipata uweze kuitumia kwa utukufu wa Mungu, jambo ambalo limewashinda Wakristo wengi sana. Na kutokana na haja ya watu kuwa matajiri, kuwa na pesa za kutosha, wachungaji wengi wameacha kuhubiri injili ya kweli na kuhubiri mafanikio kwa kiwango kikubwa sana na kuacha haki. Sasa Biblia, Bwana Yesu anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake kwa bidii, na haya mengine yote mtaongezewa. Huo ndio mpango wa Yesu. Kwa hiyo mtu anapoanza kuweka bidii kwenye kutafuta pesa badala ya kutafuta haki ya Mungu, huyu mtu anakuwa amepotoshwa. Sasa imefikia hatua makanisa mengi makubwa, wachungaji wao na wahubiri wao wameweka kipaumbele sana kwenye mafundisho ya mafanikio kuliko utakatifu, kitu ambacho kinamkasirisha Mungu sana. Na hali hii imewapumbaza watu wengi, na kweli watu wanatoa, wanatoa, lakini hawaoni zile ahadi ambazo wanapewa na wachungaji wao au wahubiri wao zinatokea, zinatimia. Watu wengi sana hela zao zinaliwa. Wachungaji wanaendesha magari ya bei mbaya na nini na nini, lakini hakuna mabadiliko katika maisha ya wale watu. Na shetani anatumia mpango huo huo kumtoa mtu kwenye mpango wa Mungu, anatumia pesa. Mwangalie Bwana Yesu alipokuwa anajaribiwa baada ya kufunga siku 40. Katika majaribu yale matatu ambayo alipewa na shetani, jaribu la mwisho ni kwamba nisujudie nami nitakupa mali zote hizi, nitakupa mali zote hizi. Kwa hiyo unaweza kuona kwa hiyo shetani ana uwezo wa kumpatia mtu mali. Uwezo huo anao, si kwamba hana, anao. Na Yesu hakubishana naye. Yesu hakubishana naye kumwambia kwamba bwana wewe huna hela, hela zote anazo Mungu Baba anazo zote. Yesu hakubishana naye. Yesu hakubishana na shetani. Shetani anamwambia kwamba nisujudie, nitakupa mali zote. Yesu akaona hakuna sababu ya kubishana naye. Hakuna sababu ya kubishana naye. Akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake. Sasa kuna watu wengi wanasujudia pesa bila kujua kwamba wanasujudia pesa, mpaka wachungaji. Kuna watu wengi wanasujudia pesa bila kujua kwamba wanasujudia pesa. Sasa nikwambie hivi, kipimo cha kwamba wewe husujudii pesa ni hiki. Nisikilize kwa makini. Kipimo kwamba wewe unasujudia pesa au kuna mtu fulani anasujudia pesa au mchungaji wako anasujudia pesa ni hiki. Twende kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10. Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Kuna maneno haya. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Sawa, hiyo Mithali 10:22. Mithali 10:28 inasema hivi: matumaini ya wenye haki yatakuwa furaha, bali kutarajia kwao wasio na haki kutapotea. Haleluya. Sasa hivi mtu anayemsujudia Mungu furaha yake haipotei. Haleluya. Haishi. Furaha yake haishi. Twende sawa, twende kwenye Isaya 51. Twende kwenye Isaya 51. Uweze kuona kwamba ni kweli mtu anayemsujudia Mungu kweli kweli moyoni mwake furaha yake huwa haishi. Ukiona inaishaisha.
Anagombana na mke wake, anagombana na mume wake, anagombana na bosi wake, anagombana na serikali. Usikose video inayokuja. Wale wanaogombana na serikali tutaona ujanja wao au ni ujinga au ni ujinga au sio ujinga. Usikose video inayokuja. Watu wanagombana na serikali. Ni ujinga mtupu, utaona kwenye hiyo video. Usikose video inayokuja, ni tamu na yenyewe. Isaya 51. Isaya 51. Kuna watu wanagombana na Samia. Wanajiona wajanja, tutaona kwenye video inayokuja. Haleluya. Okay, Isaya 51. Isaya 51. Isaya 51. Mstari wa 11 anasema hivi: nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Unaweza kuona hiki ndio kipimo. Hiki ndio kipimo kwamba wewe unasujudia pesa au unamsujudia Mungu. Ni kwamba ukiona kwamba huzuni inakaa, una wasiwasi, unaishi kwa wasiwasi, una wasiwasi, tambua kwamba hapo umekuwa unasujudia pesa, hujamsujudia Mungu. Haleluya. Hicho ndio kipimo. Haya, na Mungu anataka kushindilia hapa. Nataka nishindilie hapa kwenye hichi kipimo. Nataka nishindilie. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati 28. Uone kipimo kwamba unasujudia Mungu au unamsujudia pesa. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kuanzia mstari ule wa 45. Sikiliza. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza. Nazo zitakuwa juu yako, nazo zitakuwa juu yako kuwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu ulivyo navyo. Unaona? Nasema hivi, itakuwa ishara. Unapokuwa umekosa raha, hiyo ni ishara. Kwa nini ni ishara? Unapokosa raha, unapokosa amani ni ishara. Mungu anakuambia, Bwana umepotea. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni ishara. Mungu anakuambia umepotea. Haijalishi una hela au huna hela. Hiyo ni ishara. Sasa waipuuzie hiyo ishara. Uone atakayokukuta. Ipuuzie hiyo ishara. Sema laana hizi zitakufuata na zitakukamata. Ukienda chooni zinakufuata. Utaharisha wewe mpaka utumbo utoke. Haleluya. Hiyo ni ishara. Usilalamike. Kukosa raha ni ishara, usilalamike. Oh, mume wangu, oh, serikali, oh, sijui nani. Usilalamike, hiyo ni ishara. Unapokuwa umekosa raha, hiyo ni ishara. Waipuuzie tu shauri lako, mimi nakwambia. Haya sasa, mjanja mmoja anajifanya ameokoka kweli. Mjanja mmoja anajifanya ameokoka kweli, akaja kwa Yesu. Haijui ishara. Ishara ya Mungu haijui. Haijui ishara. Mjanja mmoja akaja kwa Yesu, twende kwenye Mathayo 19. Mathayo 19. Mlokole huyu kaja kwa Yesu na anataka majibu. Anataka apewe ishara kama yuko sawa kweli na Mungu. Twende Mathayo 19. Mathayo 19. Mathayo 19 mstari wa ngapi pale? Haya, kuanzia mstari wa 16. Sikiliza maneno haya matamu. Uone jinsi Yesu alivyokuwa mjanja. Yesu alivyokuwa mjanja. Yesu yuko smart. Sikiliza. Mathayo 19 kuanzia mstari wa 16. Nasema hivi. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja tu. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri za Mungu. Yule kijana akamwambia, zipi?
Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Yule kijana akamwambia, haya yote yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini sasa? Hebu sikiliza huyu kijana tajiri kweli kama Diamond. Haleluya, tajiri kama Diamond, ana hela zote. Kanyaga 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 kanyaga, anaimba Diamond. Haya, anasema hivi, sasa haya yote nimeyashika, mbona sina raha? Anasema hivi, haya yote nimeyashika, mbona sina raha? Nimetoa sadaka, nimetoa zaka, nimetoa vyote, nimetoa michango yote kanisani, na changa na changa. Nikisikia sijui Mwakasege anataka mkutano, natoa milioni 20, mbona sina raha? Yote nimeyashika. Yote anafundisha Mwakasege nimeyashika. Mwakasege anafundisha yote nimeyashika, mbona sina raha? Haleluya. Narudia tena. Leo nianzie mstari wa 18. Akasema hivi, akamwambia zipi hizo sheria? Yesu akasema ni hizi. Akajiona mjanja kweli. Akamwambia zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini? Na nini tena jamani? Nimetoa zaka zote, nimefanya hivi, sijazini bado, sijamtamani mke wa mtu, sijazini, nimepungukiwa na nini? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, ukitaka kuwa mkamilifu kwenye mambo ya raha maishani, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana Diamond aliposikia neno hili akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Akaenda zake kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi, kwa hiyo akaambiwa kaziuze zote. Yesu alimtega. Akamwambia ulikuwa unajiona mjanja. Yesu akacheka. Yesu akacheka, ulikuwa unajiona. Yesu akacheka moyoni. Yesu akacheka. Akasema ulikuwa unajiona mjanja. Tuendelee na story. Tuendelee na story. Yule kijana aliposikia neno hilo jamani Yesu jamani smart kweli. Yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni kwa sababu alikuwa na mali nyingi sana. Sio kwa unaona watu wengine wamekazania tu kwa shida. Oh, jamaa na mademu mengi kweli. Jamaa na zini kweli. Oh, wanaanza tu kulaumu tu, wanahubiri, jamaa ana dhambi kweli. Ah, jamaa. Yesu. Kuna dhambi nyingine ambayo huijui. Yesu akamwambia wanafunzi wake walokole wenzie. Yesu akamwambia walokole, amini amini. Yesu akamwambia walokole, jamani niaminini. Akasema amini amini nawaambia ya kwamba itakuwa shida sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Itakuwa shida sana. Wanafunzi wake wanamwangalia, wamemkodolea macho. Wanafunzi wake wamemkodolea macho. Sema tena. Sasa itakuwaje? Nawaambia tena. Hata nawaambia kama muamini haya. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakasema kweli. Wanafunzi wakashangaa, wakasema kweli kweli unasema, kweli unasema.
Walokole wakashangaa. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno. Wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho walokole, akawakazia macho. Mnafikiria nini? Akasema hivi, Yesu akawakazia macho. Akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Yote. Anasema baraka za Mungu hutajirisha, lakini hachanganyi na huzuni nazo. Yote yanawezekana. Mungu akakutajirisha, akakupa na furaha ya milele. Inasema yote yanawezekana. Shida tu unakosea mahesabu. Umekaa kando ya mstari, unajiona kwenye mstari. Haleluya. Umekaa kando ya mstari, unajiona kwenye mstari. Na wachungaji wanasema lete zaka. Lete hii, lete. Unajiona kwenye mstari kweli. Unapotoa zaka unajiona umekaa kwenye mstari. Unatoa michango unajiona umekaa kwenye mstari. Unajua ni nini? Unaweza kuwadanganya watu umeokoka, wewe ni tajiri na nini na nini, lakini kama huna raha, huna raha tu ndani ya moyo wako. Utadanganya wengine na gari la milioni 200, la milioni 700, na nyumba ya milioni 800, nyumba ya ghorofa, naishi kwenye nyumba ya ghorofa, unajiona mjanja kweli. Kama yule tajiri aliyeondoka kwa huzuni. Akasema afadhali ngamia, itakuwa rahisi sana. Yaani ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Yaani rahisi. Rahisi cha mtoto. Yesu yuko smart. Anasema cha mtoto. Ngamia kupita kwenye tundu la sindano, cha mtoto. Haleluya. Unaweza kuona jinsi gani? Kwa hiyo Yesu anasema hivi, anamwambia yule tajiri, ya kijana Yanki, anamwambia Diamond, uza zote, uza TV yako hiyo, uza Wasafi, uza vyote, uza vyote hivyo. Uza vyote hivyo. Uweze kupata raha ya kweli. Akasema hivi, akamwambia Yesu, ukitaka kuwa mkamilifu, ukitaka kuwa mkamilifu uza vyote. Yaani ukitaka upate raha ya kutosha iliyojaa tele. Yesu akamwambiaje kwenye Yohana ile sura ya 16? Akamwambiaje wanafunzi wake? Tuende kwenye Yohana 16 pale kuna kitu kitamu nataka nilikuwa sikuwa sijakiandika lakini nitakikumbuka, ngoja nitafute hapa. Ngoja mstari pale mmoja nataka nitafute hapa. Kuanzia mstari wa 21 Yohana 16. Okay, sikiza Yohana 16. Sasa hivi, mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, na mioyo yenu itafurahi, na furaha yenu hakuna kitu kinachoweza kuiondoa. Haleluya! Hakuna kitu kinachoweza kuiondoa. Sawa? Usikose video inayokuja. Sawa? Video inayokuja ina mambo matamu. Utamuona Yesu alivyo smart. Usikose video inayokuja. Kama unaangalia kwa maana, usikose uone jinsi alivyokuwa Yesu alivyokuwa smart. Kwa sababu anajua yeye ni nani. Sawa? Video inayokuja tamu hiyo. Yaani utajiona mjinga kweli yani. Sawa? Anyway, nataka kukuambia ni hivi. Nataka kukuambia ni hivi. Sio kwamba pesa ni mbaya, pesa ni kitu kizuri. Sawa? Pesa ni kitu kizuri sana tu. Kwa sababu bila pesa utaendaje kuhubiri? Sasa mimi ningekuwa sina pesa ya kununua simu ambayo naweza kurekodi hivi, ningeweza nikarekodi hii simu. Sawa? Lakini kwa sababu watu hawajui kutoa kipaumbele kinapaswa kiweke wapi, wanasujudia pesa badala ya kumsujudia Mungu ambaye anatoa pesa. Unaona? Sawa? Sasa wana wa Israel walipotengeneza sanamu, walipoona kwamba Musa amechelewa, wakatengeneza sanamu. Sanamu, ule mti umetengenezwa, vile vitu vimetengenezwa na Mungu, lakini watengeneza sanamu, Mungu akakasirika. Badala ya kuniabudu mimi niliyeumba hivyo vitu, mnaviabudu vitu ambavyo mimi nimeviumba. Ndio kuona jinsi gani ilivyo ngumu. Badala ya kumwabudu, wanasema badala ya kumwabudu Mungu aliyeumba kila kitu, naabudu vitu ambavyo nataka niwe na gari, nataka niwe hivyo. Watu wanagombana kwa sababu ya hela. Watu wanatukanana kwa sababu ya hela. Watu wananuniana kwa sababu ya hela. Unaona bwana? Yesu anawaona matajiri wanavyohangaika, anawaona wanavyohangaika na shida zao. Hela wanazo lakini hawana furaha nazo.
Hebu tuende kwenye kitabu cha Ufunuo uone Bwana Yesu alivyozungumza juu ya hili. Ufunuo sura ile ya 3. Sijui mstari wa ngapi, nilikuwa sijaliandika hili, lakini najua ni kwenye Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 17 anasema hivi. Labda nianzie kuanzia mstari wa 16, itakuwa nzuri sana. Nianzie mstari wa 15 itakuwa tamu zaidi. Nianzie mstari wa 14 itakuwa tamu kabisa. Sikiliza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kwamba hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Utoke basi, kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mstari wa 17 ndio kwenye pointi yangu. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha na wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Sasa kuona, anasema una mashaka mengi, una wasiwasi mwingi, unaishi kwa wasiwasi. Huo ni umaskini wa hali ya juu sana. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba mtu mwenye nguvu zaidi ndio anayemwamrisha yule ambaye yuko chini yake, ambaye ana nguvu kidogo. Sawa? Mtu mwenye nguvu zaidi ndio anayemwamrisha yule mwenye nguvu kidogo. Mtu mwenye hela nyingi ndio anayemwajiri yule mwenye hela kidogo. Sawa? Sasa huwezi kumwajiri milionea kumlipa mshahara wa shilingi 500 kwa mwezi. Huwezi. Lakini ukikutana na mtu mwenye njaa, utamwambia nitakupa 500 kwa mwezi, anakubali. Ili mradi nakula hapo nyumbani kila siku, nakula kitu, anakubali. Narudia tena hii point, ni ya muhimu sana uishike kwamba mtu mwenye nguvu ndiye anayempa amri yule ambaye yuko chini yake. Sasa kama Mungu ni mwenye nguvu, ndio yeye akwambie la kufanya. Lakini kama hela ndio yenye nguvu, ndio ambayo itakwambia kufanya, lakini hela haitakufanya. Kwa hiyo unapoona hela kwamba ndio yenye nguvu kuliko Mungu, ukaacha kusoma Biblia, ukaacha kuwa na muda wa kutafakari neno la Mungu, ukaacha kwenda kwenye ibada za katikati ya wiki kanisani, huna muda wa kutafakari neno la Mungu, huna muda wa kutafakari neno la Mungu, manake umeona kwamba pesa yenye kutofanya kazi ndio kuna nguvu zaidi, kwa hiyo ndio inayokuongoza, inakutawala pesa. Lakini kama Mungu anakutawala, basi utampa kipaumbele yeye. Ndio maana Bwana Yesu akasema kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili, utamdharau mmoja, utamheshimu mwingine. Kwa hiyo kama Mungu ni Mungu, ndio basi utapaswa umheshimu yeye, umpe kipaumbele yeye kwanza. Ndio maana Yesu akasema kwamba utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mambo mengine yote mtazidishiwa. Sasa ni hivi, yule kijana tajiri, turudi pale kwenye Mathayo 19, malizia hapo, kuna vitu nataka niviongee pale. Mathayo 19. Haleluya. No, kuna mambo mengine pale niongee hapa, lazima sipende kuyaacha. Sababu okay. Mathayo ile sura 19. Sawa? Tulipokuwa tumesoma pale. Yule kijana, mstari wa 20, yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Alikuwa anatafuta nini? Ameyashika haya yote, alikuwa anatafuta nini? Sawa? Alikuwa anatafuta nini kwa kuyashika yale yote? Tuende kwenye mstari wa 16. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno ile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ndio pointi yangu nataka nishikamie hapo. Nataka hapo niunganishe na kitu cha msingi sana. Akasema hivi, itakuwa shida kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa yule kijana alikuwa anazungumzia uzima wa milele.
Yesu anabadilisha kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu tunaudefine vipi? Twende kwenye Warumi 14 mstari wa 17. Warumi 14 mstari wa 17. Warumi 14 mstari wa 17, kuna maneno haya. Mstari wa 17. Maana ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kumbuka, furaha ina thamani kuliko pesa. Tafiti za kidunia zinaonyesha kwamba watu 700,000 kila mwaka wanajinyonga. Watu 700,000 kila mwaka wanajinyonga. Matajiri kwa maskini. Sawa? Matajiri kwa maskini. Kwa sababu watu wanaona, tajiri anaona kwamba nimepata hela zote hizi, mbona sina raha? Kama yule tuliyomsoma kwenye Mathayo 19. Sawa? Alisema nimezishika amri zake zote. Alikuwa anajiona kwamba yeye anafaa sana kuingia kwenye ufalme wa Mungu kwa sababu hazini, haibi, hatamani mke wa mwanamke mwingine, hasengenyi. Alikuwa anajiona kwamba yeye yuko safi sana, yuko fresh. Yuko fresh. Sasa akajiona yuko fresh sana, akajiona yuko fresh sana. Lakini Msela Jesus akamwambia, "Bo, umekosea njia. Umekosea njia, kuna kitu kimoja unapaswa kifanye." Unaweza kuona jinsi gani? Sawa? Na furaha ndio kipengele kinachokuthibitisha kwamba uko ndani ya ufalme wa Mungu. Kama tulivyoona ile ishara kwenye Kumbukumbu la Torati 28:47. Sema hii itakuwa ni ishara kwako kwamba uko ndani ya ufalme wa Mungu. Baraka za Bwana hutajirisha, bali hachanganyi na huzuni anapokupa utajiri wake. Now, kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba hiki ni kigezo ambacho unapaswa kukiangalia kila siku ya maisha yako. Je, una furaha ya kudumu ndani ya moyo wako? Kwa nini unalalamika juu ya hili, juu ya lile, juu ya kwa nini unalalamika? Mungu wako yuko wapi? Katika hayo yote unayolalamikia, Mungu wako yuko wapi? No, Mungu wako yuko wapi? Maanake uko pamoja na Mungu. Nikwambie, nikuonyeshe, ukiwa na Mungu unajiuaje? Twende kwenye Zaburi, namalizia, bado sijamalizia, bado kuna mstari mmoja sitaki kuacha. Zaburi 16 mstari wa 11. Zaburi 19, 16, sorry. Zaburi 16 mstari wa 11. Zaburi 16 mstari wa 11 inasema hivi: utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume kuna mema ya milele. Anasema hivi, utanijulisha njia ya uzima wa milele. Aliuliza yule kijana, nifanyeje ili niweze kupata uzima wa milele? Unaona, yule kijana kwenye Mathayo 19 anasema nifanyeje ili nipate uzima wa milele? Yesu anasema hapa, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Unapokuwa huna furaha, wasiwasi umekujaa, maanake huna Mungu. Sasa nikuonyeshe sasa, tumalizie na hii story ya Yesu na mtu mmoja tajiri. Sawa? Tumalizie na hii story ya Yesu na mtu mmoja tajiri. Uone huyu tajiri alikuwa na hela lakini hana raha. Akaenda kwa Yesu. Akaenda kwa msela Yesu. Msela Yesu, Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Haya, tuanzie mstari wa kwanza pale. Tusikize hii story. Na alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu kama ngedere, apate kumwona Yesu, kwa kuwa anakuja kuipita njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Ona neno furaha tena limeingia pale. Sawa, unaona? Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata walipoona walokole walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama aliposikia walokole wanamsema, akamwambia, Bwana, tazama Bwana, Nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo hii wokovu umefika nyumbani humu. Na kwa sababu huyu naye ni mwana wa Mungu, mwana wa Ibrahim, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Unaona? Anasema hivi, anasema unazo pesa nyingi lakini umepotea. Yesu alimwambia hivi, shuka upesi. Kwa sababu gani? Ukichelewa unaweza ukafa. Haya, Odinga Odinga wa Kenya aliyekuwa waziri mkuu kipindi fulani amekufa. Alikuwa anatembea tu hivi, anatembea tu, anatembea tu, moyo ukagoma, kafa pale pale. Odinga Odinga. Sawa, tajiri na mali zake zote kaziacha. Kafa ghafla. Ameenda kufia India. Alikuwa anatembea, anasema nifanye mazoezi nitajisikia nitakuwa na mazoezi yanaleta afya. Ngoja nitembee. Anatembea. Pale. So ndio maana Yesu akamwambia, Zakayo, shuka upesi. Itakukumba pressure ukichelewa. Maanake una raha. Mawazo mengi, una raha, una wasiwasi. Sijui itakuwaje, sijui itakuwaje. Una raha, shuka upesi Zakayo. Zakayo naye kama ngedere haraka chini. Amekutana na msela Yesu. Haleluya. Unaweza kuona. Kwa hiyo kuna watu wanakufa, hawana raha, wana hela lakini hawana raha. Hebu fikiria huyu mama. Nakupa story ya kweli. Huyu mama ni tajiri, anaendesha gari ya milioni 60. Ngoja ngoja nikupe story ya kweli. Anaendesha gari ya milioni 60 huyu mama wa Kichaga. Sawa? Anaendesha gari ya milioni 60. Na hivi karibuni amejenga apartment nzuri tu, nyumba mbili. Sawa? Kwa mwezi 400,000. Watu wanapangisha kwa mwezi 400,000. Mume wake ana hela za kutosha za kumwaga. Sawa? Sasa nakupa historia kweli. Unisikilize kwamba nakupa historia kweli. Hii ni mkutano ambao nafanya ushauri mambo ya ndoa, sawa? Sasa huyu dada wakati anasoma, sawa? Sasa wakawa wameanzisha group la WhatsApp la watu waliosoma pamoja. Sawa? Sekondari. Sasa kumbe kuna jamaa mmoja amekuwa bilioni, sasa hivi ni bilioni, yani ana migodi mingi. Kwa wiki anatengeneza bilioni 7. Sasa anaweka yuko kwenye hilo group. Sasa akamuona huyu dada kwenye hilo group. Hajawahi kutongoza, akaanza kumtongoza. Dada kwa sababu amefahamu jamaa ni bilionea, sawa? Ana bilionea, anajua hapa nitapata. Unajua wanasema Wachaga wanapenda hela. Anaendesha gari ya milioni 60, sawa? Tayari ana apartment kwa mwezi analipwa, na kuna wapangaji nimeiona, nimeshaona magari pale kwa ile nyumba aliyojenga. Nimeshaona magari. Kwa mwezi 400,000. No. Katongozwa na bilionea, kaahidiwa, sawa, kaahidiwa, ndio kwa story ya kweli. Kaahidiwa vile kweli, kaanza naye kufanya naye mapenzi. Na ni mlokole. Sizungumza kwamba huyu ni mlokole tena ni mzee wa kanisa, na ni mlokole. No, tayari kaanza kuzini. Sasa kilichomleta kwangu ni nini? Kilichomleta kwangu, roho yake ikaanza kumsuta. No, roho yake ikaanza kumsuta, kwa nini unazini na una mume? Sasa mume wake bahati mbaya anafanya kazi mbali kidogo na Mwanza. Sawa? Na nini roho ikaanza kumsuta. Kafunga siku 3, ataka achane na huyu bilionea. Kafunga siku 3, kafunga siku 3. Kamzimia na simu yule na bilionea, mzinzi mwenzie. Kamzimia na simu. Funga siku 3 ataka ashinde, kwa sababu anajikuta bado anampenda tu. No. Baada ya siku 3 amemaliza mfungo, anamaliza anafungua simu, anakuta na message za yule alikuwa kamblock, anafungulia. Roho yake imeshindwa. Sawa, roho yake imemshinda. Kamfungua, akakuta message zake, akaanza tena kuwasiliana naye. Sasa anajiuliza, mbona nimeshindwa kuachana naye? Nimeomba, nimefunga, bado nashindwa kuachana naye. Ndio kikamleta kwangu. Tena bwana. Kikamleta, no, kilichomleta kwangu sio hicho. No, ndicho ndio kikamleta kwangu. Nataka sasa kwa sababu ninashauri mambo ya ndoa. Sawa? Ndicho ndio kikamleta kwangu. Wakati naongea naye nikamwambia hivi, ninachokiona mimi ni kwamba wewe inavyoelekea ni mtu mwenye hasira, kwa sababu nimesoma saikolojia. Na nakuona wewe ni mtu mwenye hasira. Ni kweli? Akasema kweli. Kwa hiyo kinachokupeleka uendelee kuzini na huyu mtu, kinachokupeleka huko mpaka huyu mtu unamng'ang'ania kwenye roho yako, ameng'ang'ania, ni kwamba umeshindwa kushinda hasira.
Unajiona kwa sababu unaona uzinzi ndio dhambi kubwa kuliko hasira. Unaona, nikwambia, unaona uzinzi ni dhambi kubwa. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza ushinde hasira ndio akusaidie kushinda uzinzi. Kama hujashinda hasira, huwezi kushinda uzinzi. Sawa? Nimeongea naye nimemaliza. Sawa? Nimemshauri hivyo. Sawa? Akaenda. Naomba sikilize, akaenda. Bado badala ya kupiga vita hasira, anapiga vita uzinzi. Akufuata ushauri wangu. Sasa tunaendelea kuwasiliana. Mwanaume kanunua gari la karibia milioni 200. Gari la milioni 200. Sawa? Hizi Land Rover za kisasa hizi wanaita sijui la Discovery sijui nini na nini. Sijui milioni 100 na ngapi sijui, zinakaribia milioni 200. Kamnunulia gari mpya kabisa, linang'aa. Liko kwenye makaratasi. Kaendesha gari kutoka Dar es Salaam kaja Mwanza. Kaja Mwanza. Akamwambia hivi, nitakupa gari hili ukikubali kufanya mapenzi na mimi kinyume na maumbile. Unaweza kuona? Sasa nitakupa gari hili ukikubali kufanya mapenzi na mimi kinyume na maumbile. Unaweza tamaa ilivyompeleka mbali. Hiyo ndio kwa mara ya mwisho naongea naye ilikuwa ni hiyo. Sasa yeye hajui amekaribisha pepo la uzinzi limeingia ndani yake. Haya, mara nyingine tena. Sasa no, mnakupa story ya kweli. Huyu ni mtu ambaye namfahamu. No. Sasa kwa sababu ameshakabisha sasa za upime, haijapita muda. Akaanza kutongozwa na waziri mwenye hela nyingi mno. Meseji zake za WhatsApp nazo za huyo dada. Yule waziri anamwambia hivi, sema unataka nini nikufanyie. Huyu dada akaorodhesha miradi mikubwa, akaorodhesha hizo message nazo mpaka sasa. Kwa hiyo miradi iko kwenye WhatsApp, screenshot zipo. Kaonyesha miradi hii nataka hili na hili hili na hili na nini. Sasa anakuja anauliza mimi, daktari, nitakuwa na huyu waziri. Mbona waziri ana mke mzuri namna hii, kwa nini ananitongoza mimi? Hajui kwamba ile roho imemwingia. Kwa sababu alikataa ushauri wangu wa mwanzoni. Hajui ile roho. Sasa mbona waziri ananitongoza? Imekuwaje waziri ananitaka mimi? Ana mke mzuri kweli. Nikamwambia umemjuaje mke wake? Akasema tunakutana naye saluni. Tunakutana naye saluni. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Kwa ndugu yangu, napenda kuambia kwa story hii. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali ni furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haki yake ni kuondoka hasira, majivuno, wivu. Ni vitu ambavyo uvumilivu. Yaani unakuta mtu akasirika kasirika haraka haraka. Yaani una uvumilivu. Mtu akasirika, usikose video inayokuja. Utaona ujinga unaofanya kwa kukasirika kasirika ovyo ovyo. Alafu muone msela Yesu anavyojua jinsi kuwa treat, kwa handle watu ambao wanamkasirisha. Usikose video inayokuja. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nikapata video nyingine usikose nafasi ya kujifunza kitu kitamu sana. Bye bye.